Sisi tumewaiteni hapa kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika jimbo la Arumeru Mashariki, na chama ngazi ya mkoa pamoja na ngazi ya jimbo, tumewaiteni kutoa taarifa rasmi kuhusu swala la mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Arumeru Mashariki ambalo mmeliona sana kwenye mitandao na ambalo pia mwenyekiti wetu wa taifa jana alizungumzia kwa kifupi. Lakini pia tutaelezea masuala mengine ya jimbo letu ambalo jana mliona ninyi waandishi wa habari mliitwa kwenye mringaringa wa Wameru kwenda kuchukua habari mbalimbali ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu hiyo, kama chama cha siasa ambacho kazi yake kubwa ni kutetea wanachama wake, ni kuongeza wanachama na kuonyesha dira ya taifa katika shughuli mbalimbali, tunachukua jukumu hili kueleza jimbo letu la Meru pamoja na Watanzania wote nini ambacho kinaendelea katika jimbo la Meru.
Kwamba atazungumza kesho, lakini hakuweza kuzungumzia hapa kwa sababu kuna mambo ambayo yamekuwa juu ya uwezo sana kwake yeye na kwetu sisi, na hata chama makao makuu wameelewa, hata mwenyekiti wa taifa ameelewa, kwa sababu aliongea tu kwa uzito kwamba alizungumzia akiwa jimboni akiamini kwamba NASSARI alikuwa jimboni, lakini sidhani, sina hakika kama mwenyekiti alitoa sharti kwamba ni lazima azungumzie akiwa jimboni, lakini kuna mambo ambayo yamekuwa juu ya uwezo, na niseme tu yamekuwa ya kiufundi sana na sitaweza kuyasema kwa sasa, yamemlazimisha kusafiri kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kesho atazungumza akiwa Dar es Salaam. Ninaamini ujumbe ambao angeutoa akiwa Meru ndio huo huo atautoa akiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo. Onekana jimboni. NASSARI ni kiongozi, na hii tajibu sawa sambamba na yule aliyeuliza kwamba sababu alizozitoa za kwenda kuuguza mke wake ili asijirudie rudie. NASSARI ni kiongozi, lakini NASSARI ni mwanadamu. Yani sio jiwe kwamba ukimweka hapa anapaswa akae hapa hapa. Anafahamu wajibu wake kama kiongozi, anapaswa kushiriki vikao vya bunge, anapaswa kuwazungumzia wananchi, anapaswa kufanya mambo mengine, lakini yeye pia ni mwanadamu kama wanadamu wengine, wana mahitaji mbalimbali, anapaswa, kuna wakati anasafiri kwa shughuli zake binafsi, na kama tunavyofahamu nafasi ya ubunge ni uwakilishi, hakai bungeni saa zote. Kuna wakati anaweza kusafiri kimasomo, kuna wakati anaweza kusafiri kibiashara, kuna wakati anaweza kusafiri kwenda kuuguza kama ambavyo nimeambiwa ametoa sababu ambayo si tunaichukuliaje kwenda kuuguza mke wake. Jamani, hivi ukishindwa kumuuguza mke wako, hivi utaweza kumuuguza nani? Yaani wewe ni mwanadamu, ni mwanaume, umeoa, mke wako ukashindwa kwenda kumuuguza, anatarajia kujaliwa mtoto. Tena yeye mwenyewe akamwandikia spika kwenye barua yake kwamba mke wangu amejaliwa mtoto juzi, yani siku mbili kutoka leo, na haikuwa katika hali nzuri sana. Amepata ushauri wa daktari kwamba awe katika uangalizi wa karibu sana. Hivi ukishindwa kumuuguza mke wako, unaweza hata au mwananchi tunasema unayempigania na kumtetea, unaweza kumsaidia? Kwa hiyo naona mimi ni sababu ya kutosha kabisa kwamba alikuwa anamuuguza mke wake, wala sio jambo la kupuuzwa kabisa kabisa kabisa. Tumeshuhudia kwenye vyombo vya habari kwamba jana wazee wa kimila, na hili nitaliweka vizuri baadaye kwa sababu isije ikaonekana kwamba tuna CHADEMA sasa imeanza kutangaza vita dhidi ya wazee wa kimila wa Kimeru maarufu tunaita Washili. Hii sio vita au ugomvi au mgogoro dhidi ya CHADEMA na Washili au dhidi ya CHADEMA na wazee wa mila, lakini kama chama ambacho kinatetea haki na maslahi ya wengi kwa Tanzania kwa ujumla, tuna wajibu wa kukemea tabia na mienendo ya mtu yeyote bila kujali kwamba ni kiongozi wa kimila ama ni mwananchi wa kawaida au ni kiongozi wa kisiasa. Pale anapopotoka lazima tulizungumzie na kuelezea umma ukweli na uhalisia wa jambo. Kwa hiyo naomba hili likae vizuri kabisa kwamba tunachopinga ni mwenendo na tabia za baadhi ya viongozi ambao wanataka kuupotosha umma na kuondoka kwenye ile misingi ya kimaadili inayopaswa kuisimamia. Kama ni kiongozi wa kisiasa udili na masuala ya kisiasa, kama ni kiongozi wa dini udili na masuala ya kidini, kama ni kiongozi wa kimila udili na masuala ya kimila, lakini sio kujiingiza kwenye masuala ya kisiasa. Sasa jana tulishuhudia viongozi wa kimila wakiitisha mkutano wakisema kwamba ni mkutano wa wananchi pamoja na Wameru wote kwa ujumla, Kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa kumwengua Mheshimiwa Nassari kwenye ubunge. Kwanza niseme ule haukuwa mkutano wa washili, ulikuwa ni baadhi tu ya washili wakiongozwa na mshili mkuu chama kuhusu viongozi wa mila. Sisi kama CHADEMA, chama chetu hakina mrengo wa kabila lolote, dini yoyote, wala jinsia yoyote. Wote ni wa kwetu. Tunawaheshimu viongozi wetu wa mila, tunawajali sana na tunawapenda sana na tunapenda kushirikiana nao kama ambavyo tunashirikiana na makundi mengine yoyote ndani ya jamii. Sasa msimamo wetu ni nini? Msimamo wetu ni kwamba tunaendelea kuwasihi na kuwaomba sana viongozi wa kimila. Hebu wasimame kwenye misingi ya maadili ya mila zao, desturi zao na jadi zao, waachane na siasa. Kama ambavyo viongozi wa kidini wamekuwa wakituombea wote bila kujali kabila letu, bila kujali vyama vyetu. Hebu na wenyewe wawe washauri wetu. Yaani Chama cha Mapinduzi akiwa na tatizo aweze kushauriwa vizuri na wazee wa kimila. Chama cha CHADEMA alikadhalika akiwa na tatizo ashauriwe vizuri na viongozi wa kimila, na mwingine wa chama kingine chochote akihitaji ushauri au msaada wowote ambao sio kwa ajili ya kumfeva kwa ajili ya masuala ya kiuchaguzi au kiitikadi. Yaani wale wazee wanapaswa kuwa kimbilio letu sote bila kujali vyama vyetu. Huo ndio msimamo wetu, tunawaomba na kuwashauri hao viongozi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.